Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Kwa hiyo tatizo ni imani haba, na ukiwa na imani haba, oh ndugu yangu, utakwenda na maji. Yaani wakati wa changamoto kama hizo ni rahisi sana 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 kwenda na maji. Angalia Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 26. Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 23 mpaka mstari ule wa 26. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwambia, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Mstari wa 27, wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii? Hata pepo na bahari za mtii. Lakini wanafunzi hapa walikuwa na imani haba. Imani haba namna hiyo. Ni rahisi sana kukosa majibu ya maombi yetu na kuona mambo yanazidi kutulemea kwa sababu hatujaamini. Wenzetu waliotutangulia, imani zao kwa Kristo zilikuwa juu sana, na ndio chanzo cha miujiza. Chanzo cha miujiza mikubwa, imani zao zilikuwa juu sana. Angalia Mathayo sura ya 9. Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, sema alipoiona imani yao. Rudia tena. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alimwambia hivyo tu, ikawa uponyaji moja kwa moja. Kupooza ukaondoka pale pale. Akainuka yule mtu akawa mzima kabisa, alipoiona imani yao. Kwa hiyo ijapokuwa tumekuja hapa, Mungu ana uwezo wa kuiangalia imani iliyoko ndani ya kila mmoja wetu hapa. Wako watu wana imani za kupokea, na wako watu ambao imani yako iko low, low battery. Inasoma pale kwamba chaji iko chini sana, huwezi kupokea muujiza. Ni maombi yangu siku ya leo kwamba neno hili likutie charge. Neno hili leo likutie charge na imani yako iwe ni kubwa, uondoke ukiwa umepokea katika madhabahu ya Bwana leo katika jina la Yesu. Sikiliza, unapokuwa ni mtu ambaye unadumu katika neno la Bwana, unapokuwa ni mtu ambaye unalisikia neno la Bwana, na tena neno la Bwana linajaa kwa wingi ndani yako na unaliishi lile neno. Maana kuna mambo mawili. Unaweza ukawa na bidii ya kulisikia neno la Mungu lakini huliishi neno. Unajua maandiko mengi, huliishi neno. Bado wewe imani yako iko chini. Mtu mwenye imani inayotajwa kwamba ni imani kubwa Ni mtu ambaye analijua neno na tena analiishi lile neno. Katika kitabu cha Daniel wako vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa vijana walikuwa ni vijana wanaomwamini Mungu na tena walikuwa wanaliishi neno la Mungu. Wanamwamini Mungu na wanaliishi neno lake. Sasa vijana hawa walikuwa wanaishi uhamishoni. Walikuwa wanaishi uhamishoni na mfalme yule alikuwa anaitwa Nebukadreza. Sasa Nebukadreza akatengeneza sanamu ya dhahabu. Akatengeneza sanamu ya dhahabu katika ufalme wake, akaisimamisha ile sanamu likubwa la dhahabu. Kwa hiyo akasema sanamu lile ndio Mungu. Watu wote waisujudie ile sanamu na kuiomba ile sanamu mahitaji yao yote kwa mwezi mzima, ndipo watu wataendelea na taratibu zao zingine za kuabudu. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni watu wa Mungu ambao wana imani katika Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, na tena wanalishika neno lake na kuliishi. Kwa hiyo kuna wakati ambapo kulikuwa na baragumu linapigwa, tarumbeta inapigwa. Ukisikia ile tarumbeta mahali popote pale ulipo, lazima usujudu kama ishara ya kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ya mfalme. Watu wote, na ilikuwa ni sheria kwamba mtu ambaye hatafanya hivyo anaweza akakabiliwa na kifo kwa amri ya mfalme, maana amekiuka amri halali ya mfalme. Sasa hao vijana walikuwa wanamjua Mungu kwa kweli. Kwa hiyo tarumbeta ikipigwa, baragumu likipigwa, wengine wanasujudu, wao walikuwa wasujudu. Walikataa kuisujudia sanamu ya dhahabu aliyoisimamisha mfalme. Mashtaka yakafika kwa mfalme Nebukadreza, akaambiwa, bwana, wako vijana watatu jeuri ambao kila ikipigwa ile baragumu wao huwa hawalisujudii. Wakaitwa Shadrach, Meshach na Abednego, wakaitwa kwa mfalme Nebukadreza. Akasema, sikilizeni vijana, nimesikia habari zenu kwamba ninyi amri ile niliyoiweka mimi ya watu wote kuisujudia sanamu ninyi hamuitekelezi. Sasa nataka kuthibitisha mimi mwenyewe hapa. Wakamwambia mfalme, ni kweli kwamba sisi hatuwezi kuisujudia sanamu, sisi tunamjua Mungu. Sanamu ya dhahabu iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu ndio tuisujudie hiyo? Hapana. Mfalme akaamuru tanuru ya moto ichochewe mara saba. Akaita mawaziri wake wote, manaibu wote, wote wote wakuu katika ufalme wake akawaita. Akasema, sasa nataka muone jinsi ambavyo mimi mfalme amri yangu mtu yoyote yule hawezi akaikiuka. Vinginevyo kama jinsi ambavyo vijana hawa wao wenyewe wamekiri kwamba hawawezi kuisujudia sanamu yangu ambayo mimi nimeisimamisha, sasa wataingia katika hukumu yangu. Ikachochewa pale ile tanuru, ikaamrishwa sasa kwamba baragumu ipigwe na matarumbeta na nini. Wale vijana hawakusujudu. Mfalme akaghadhibika, akasema hawa watupwe kwenye hiyo tanuru ambayo imechochewa moto mara saba. Askari mashujaa wakawafunga kamba wale vijana wanne na nguo zao walizokuwa wamevaa, majoho, sio kanzu, suruali, kila kitu, wakafungwa hivyo hivyo, wakachukuliwa karibu na ile tanuru. Ile tanuru ilikuwa na moto mkali sana kiasi kwamba Biblia inasema kwamba wale askari wenyewe ambao waliwapeleka wale vijana kuwatupa kwenye ile tanuru, wao wenyewe walikufa kwa mwako mkali wa moto wa tanuru ile. Vijana wale wakarushwa katika ile tanuru. Waliporushwa katika ile tanuru, mfalme akashangaa, akaona wale vijana zile kamba walizokuwa wamefungwa nazo haziko tena, halafu wanatembea tembea kwenye ule moto. Walikuwa watatu, sasa anawaona watu wanne. Akaanza kushangaa, akawaambia mawaziri wake, Hivi ninavyoona mimi na ninyi ndio mnavyoona. Mimi naona wale vijana wanatembea tembea kwenye moto, tena wako wanne sasa, na yule wanne ni kama mwana wa miungu. Wakashangaa. Kwa nini? Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni watu waliokuwa wamejaa imani, na tena ni watu ambao walikuwa wanaliishi neno la Mungu. Vitisho vyote ambavyo Nebukadreza alivitoa kwa wale vijana, wale vijana wakamwambia, Bwana Mungu wetu tunayemtumikia, Mungu wetu tuliyemwamini, huyo atatuokoa na moto huo ambao umeuchochea mara saba, na tena atatuokoa na mkono wako wewe mfalme, maana sisi hakuna kosa lolote ambalo tumelifanya. Wakasema tutaona. Walipotupwa kwenye moto, moto ule haukuwateketeza. Vijana wale imani yao iliwaokoa. Imani yao iliwaokoa. Walikuwa na imani ya kweli kwa Mungu. Na Mungu amesema katika neno lake, ni ahadi yake kwamba hata kama tutakutana na maji ya kugharikisha, maji hayo hayatatugarikisha sisi. Hata kama tutapita katika moto, moto huo hautatuunguza sisi katika jina la Yesu. Hiyo ni ahadi ya Mungu ambayo inakuwa juu ya watu wa Mungu ambao wamemwamini Mungu na tena wanaliishi hilo neno. Hakuna moto utakuteketeza, hakuna maji yatakugharikisha. Hiyo ni ahadi ya Bwana katika jina la Yesu. Angalia kitabu cha Isaya. Isaya 43 mstari ule wa pili mpaka wa 4. Kitabu cha Isaya sura ile 43 mstari ule wa pili mpaka mstari ule wa 4. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Hebu sikiza maneno ya Mungu hapo. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, katika jina la Yesu. Kwa kuwa wewe ni wa thamani machoni pangu, tena ni wa kuheshimiwa, tena nimekupenda. Unajua watu wa namna gani ambao wananena maneno haya? Watu wanaomtumikia Mungu. Watu wanaomtumikia Mungu. Mtu yeyote ambaye anamtumikia Mungu, huyu ni mtu wa thamani machoni pake Mungu. Huyu kuna maji yatakayoweza kumgharikisha. Huyu hakuna moto utakaoweza kumunguza. Moto wowote wa kigeni, mafuriko yote ya kigeni, gharika lolote la kigeni la kishetani halimwezi mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Meshach, Shadrach na Abednego, hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu. Wakasema, Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa na huo moto na mkono wako, e mfalme. Angalia katika kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel sasa sura ya 3. Kitabu cha Daniel sasa sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 21, alafu mstari wa 24 mpaka 27. Daniel sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 21, alafu 24 mpaka 27. Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha, ni vema na kuisujudia sanamu niliyosimamisha.
Ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia, haleluya, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hadi wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Mstari 24 mpaka 27. Sasa ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu. Wanaitwa sasa ni nani? Watumishi wa Mungu. Mwanzo alikuwa anaona tu ni makanjanja fulani hivi. Enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na mawaliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Imani yao iliyokuwa kubwa ilidhihirishwa na matendo yaliyoambatana nao. Unajua, mtu imani yako ikiwa kubwa kwa Mungu wako, huyu Mungu utamtendea mambo mengi sana. Imani yako ikiwa kubwa kwa Mungu, huyu Mungu utamtumikia. Imani yako ikiwa kubwa kwa Mungu, hata kukaa na kusikiliza neno la Mungu namna hii, watu kusema, oh, mbona muda unapita? Imani yako ni kubwa, unapenda kuendelea kusikia na kusikia na kusikia tena, maana unachaji na kuchaji na kuchaji, na imani yako inakuwa kubwa katika jina la Yesu. Imani yako ikiwa kubwa kwa Mungu, huwezi kuwa mtu wa kusukumwa sukumwa ibada. Ukiona mtu anasukumwa sukumwa ibada mpaka ufuatiliwe kanisani, ujue imani yako ni ndogo, battery low, battery low. Huwezi kuwasha engine, huwezi kuyafanya mambo yakaenda, mambo hayawezi kwenda. Imani yako ikiwa kubwa, wewe utakuwa mtu wa kuomba. Kuliitia jina la Yesu kwako haiwezi kuwa shida, maana unajua unapoliitia jina la Yesu kuna mambo yanatendeka, kuna mambo yanafanyika, kuna mambo yanaendelea, kuna mambo yanaendelea. Imani yako ni kubwa, imani yako ni kubwa, unaweza ukauvuruga ufalme wa giza katika jina la Yesu. Imani yako ni kubwa, na shetani anajua, devil anajua yuko mtu hapa, imani yake kwa Yesu ni kubwa. Na wanajua huyu mtu akiingia kwenye maombi ni shughuli pevu, ni shughuli pevu.
Timu yote ina taharuki. Yuko mtu mwenye imani kubwa duniani anaomba, anavuruga kila kitu katika ufalme wa giza katika jina la Yesu. Imani kubwa. Imani kubwa inaamini yote. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana bado. Imani. Kwa hiyo imani kubwa, huyu mtu ana hakika, amehakikishiwa juu ya mambo yatarajiwayo kwamba hayo yamekwisha kuwa katika jina la Yesu. Imani kubwa. Oh, tutakutupa kwenye moto, kwenye tanuru ya moto. Mtu mwenye imani kubwa, oh, hata ukinitupa kwenye moto huo sitateketea. Yeye aliyenituma yu pamoja nami, tena ameahidi, na yeye ni mwaminifu katika ahadi zake. Amesema wala moto hautaniunguza, wala maji hayatanigarikisha katika jina la Yesu. Mtu mwenye imani kubwa sio mwoga, sio mwoga. Hawezi akamka asubuhi akakuta pale mlangoni kuna mayai yamevunjwa pale mayai. Kiongozi, mayai yamevunjwa, sijui nani huyu, yani atakuwa ni mchawi, sio nini. Mtu mwenye imani kubwa hababaiki. Atafungua mlango wake, atakuta makorokoro mauchafu yako hapo, atakemea kwa jina la Yesu na kuyazoazoa na kutafuta kiberiti na kuyatia moto katika jina la Yesu. Mtu mwenye imani kubwa huwa hababaiki. Mtu mwenye imani kubwa huwa sio mlalamishi, halalamiki. Mtu mwenye imani kubwa anayo macho rohoni, hata mambo yanayoendelea, japokuwa aliyefanya ni jirani yake, japokuwa aliyefanya ni rafiki yake, au ni kiongozi au mtu wa kanisani, mtu mwenye imani kubwa anajua sio huyu, nyuma yake iko roho nyingine na imeshindwa katika jina la Yesu. Mtu mwenye imani kubwa anaona mambo ya rohoni. Mtu mwenye imani kubwa haongozwi na mambo ya mwilini. Mambo ya mwilini. Oh, yani mimi ameniambia hivi, yani kweli anaweza kuniambia mimi, yani haiwezekani mimi. Wewe imani yako ni haba, ndio maana unashughulika shughulika na kuendeshwa na vitu vya mwilini. Mtu mwenye imani kubwa atapuuza mambo hayo katika jina la Yesu. Niondolee takataka hizo hapa katika jina la Yesu. Alafu atasonga mbele katika mambo mengine. Mtu mwenye imani kubwa anajua anakotoka, anajua mahali alipo, anajua anakokwenda kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Mtu mwenye imani kubwa, mtu mwenye imani kubwa huwa akatishwi tamaa na mambo anayoyaona kwa macho, lakini anajua yeye aliyemwita, yeye aliyemwokoa, yeye aliyemwahidi ni mwaminifu kwa majira yake, kwa wakati wake atatenda katika jina la Yesu. Ni swala la muda. Mtu mwenye imani kubwa. Lakini sivyo wengi tulivyo, sivyo wengi tulivyo. Tupo kama maji ya baharini, yanakupwa, afu sio yanafanyaje, mara yamejaa, mara yako, asubuhi hivi, jioni tofauti, wiki inayokuja baridi, inayofuata vuguvugu, nyingine moto. Mtu mwenye imani kubwa hayuko hivyo, anakuwa stable, anakuwa imara katika roho, anamjua aliyemwamini, anamwangalia yeye aliyemwita, anaujua wito wake. Hawezi kubabaishwa na watu wa pembeni wanazungumza nini, huyu sio amefanya nini, sio nini. Mtu mwenye imani kubwa anamjua anayemtumikia, anamjua anayemtumikia. Oh, yani mimi wameniacha peke yangu, yani wengine sio akawa wako wapi, sio nini. Mtu mwenye imani kubwa anamjua anayemtumikia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi wengine wako, wengine hawako, anamjua aliyemwita, anamjua aliyemtuma. Mtu mwenye imani kubwa. Kwa hiyo kanisa la Mungu, imani zetu zimekuwa haba au zimekuwa ndogo. Ndio maana tunaona shida, hatupokei tena katika mambo madogo madogo tu, tunashindwa katika nguvu za giza tu za kawaida, tunapata shida. Battery low. Sasa ndio maana wakati mmoja Yesu akamwambia Petro kwamba nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, na ukiisha kusimama uwaimarishe na ndugu zako. Nimekuombea wewe Petro ili imani yako isitindike. Tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Maana yake nini? Bila maombi imani yako itatindika. Luka sura 22 mstari wa 31 na 32. Luka 22 mstari wa 31 na 32. Akasema, Simon, Simon, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Imani ni muhimu sana iambatane na maombi. Kama tunataka imani zetu zisimame imara, maombi ni muhimu. Amen. Maombi ni muhimu sana sana sana. Na pale ambapo tulikuwa tumejaa maombi, utaweza kuona sasa imani zetu zikichanganyika na lile neno na ahadi zake Bwana ambazo ni nyingi mno zimetuzunguka, hakuna kitu kitakachokosekana kwetu. Imani vile vile ndiyo inayomfanya mtu kuokoka. Watu wengi hawana imani ya kuziokoa roho zao. Kuokoka kunaambatana na imani. Lazima umwendee Yesu ukijua kwamba utasamehewa dhambi zako zote. Yuko mwanamke mmoja katika Biblia ambaye anatajwa kwamba alikuwa na dhambi nyingi. Wakati mmoja Yesu alipokuwa amekaribishwa kwa Farisayo, mwanamke huyo akaenda mahali pale. Lakini alipofika pale, alichofanya yeye akaanza kulia. Akaanza kulia na kumdondoshia Yesu machozi yake kwenye miguu yake. Alafu alikuwa na chupa yake ya mafuta marhamu, akaanza kumiminia Yesu ile chupa marhamu. Watu wakawa wanashangaa. Farisayo mmoja akasema, laiti mtu huyu angalikuwa nabii, angalijua kwamba mwanamke huyu aliyesimama kando yake ni mtu wa namna gani. Hawakujua kwamba Yesu alikuwa zaidi ya nabii na aliyefahamu hayo yote. Na tunaona baadaye anamwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako, imani yako imekuokoa. Tunaokoka kwa imani. Unamwendea Yesu kwa imani, ukiamini kwamba Yesu anasamehe dhambi. Hata leo hii ukimwendea Yesu ili akusamehe dhambi zako, Yesu atakusamehe dhambi zako zote. Haijalishi umefanya maovu ya aina gani, au kwa miaka mingapi, au umefanya nini. Mwendee Yesu kwa imani leo, atakuokoa kama alivyookoka mwanamke huyu katika jina la Yesu. Luka sura ya 7, tunapomalizia sasa. Luka 7 mstari wa 37 mpaka 39. Luka sura ya 7 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Luka Sura ile ya 7 mstari ule wa 37 mpaka 39, alafu 44 mpaka 50. Luka sura 7 mstari wa 37 mpaka 39, alafu 44 mpaka 50. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, Biblia inataja hapo, aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angalikuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Mstari wa 44 mpaka 50. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani mwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, wala bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asameheaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona hapa, labda tuendelee mpaka mstari wa 50. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako zote. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema moyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Hata kuokoka, ndugu zangu, kunahitaji nini? Imani. Imani yako inayokuokoa ni imani yako, sio dini. Imani yako kwa Yesu, sio dhehebu. Yesu hapa sema kwamba dhehebu lako limekuokoa, dini yako imekuokoa. Hapana. Imani ya mtu aliyo nayo kwa Yesu inaokoa. Imani yako uliyo nayo kwa Kristo Yesu itakuokoa. Ndio maana ni muhimu sana kuiangalia imani yako kwa Kristo. Usiliangalie dhehebu, usiangalie dini, usimwangalie mwanadamu. Iangalie imani yako kwa Yesu, yeye ambaye ni mponyaji, yeye ambaye ni Mwokozi, yeye aliye mkombozi, yeye ambaye anaweza kukutoa katika vifungo ulivyo navyo katika jina la Yesu. Dini yako haiwezi kukutoa wala kukuponya. Dhehebu lako haliwezi kukutoa wala kukuponya. Lakini Yesu anaweza. Yesu anaweza. Leo imani yako ukimwangalia Yesu, wewe ambaye hujaokoka unataka Yesu akusamehe dhambi zako, ukiweka imani yako kwa Yesu, kama yule mwanamke akalia katika toba, akamwambia Yesu, nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako zote, imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo ufunguo upo katika imani yako. Ufunguo wa mafanikio yako yapo katika imani yako. Jinsi vile wewe utakavyokuwa na juhudi na jitihada kwa habari ya imani yako, ndivyo jinsi ambavyo Mungu atakavyokubariki, ndivyo jinsi ambavyo Mungu atakavyokuinua, ndivyo jinsi ambavyo Mungu atakavyokufungua, ndivyo jinsi ambavyo siku kwa siku imani yako inavyoongezeka, Unavyoendelea kusimama katika imani kwa uaminifu bila kuchoka, ukiendelea mbele siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, miaka kwa miaka, hatimaye imani hiyo itakutoa mbali sana kule chini, itakuinua juu mawinguni katika jina la Yesu. Wewe nikwambie, kitakachokupeleka mbinguni ni imani yako kwa Yesu, si vinginevyo, sio dini, sio dhehebu. Imani yako kwa Yesu. Leo tunasubiri kunyakuliwa kwa kanisa, lakini kanisa litanyakuliwa kwa sababu ya dhehebu fulani. Kanisa litanyakuliwa kwa sababu unasali kanisa fulani. No, utanyakuliwa kwa sababu ya imani yako sahihi uliyo nayo kwa Yesu. Imani yako na maisha yako ya imani sahihi uliyo nayo kwa Yesu. Kama unaishi maisha ya imani ya kumpendeza yeye, utanyakuliwa. Amen. Sikiliza, yuko mtu mmoja katika Biblia anaitwa Henoko. Henoko hakufa, lakini kwa imani, Biblia inasema kwa imani Mungu alimtwaa akiwa hai akamchukua. Biblia inasema kwamba kwa sababu maisha yake yalimpendeza Mungu. Ni hivyo. Angalia Waebrania 11. Waebrania 11. Uone jinsi ambavyo ikiwa maisha yako hayampendezi Mungu sasa hivi, huo unyakuo utausikia katika vyombo vya habari. Utausikia katika vyombo vya habari. Waebrania 11 mstari wa 5. Waebrania 11 mstari wa 5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Haleluya. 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 Henoko hakuchukuliwa na kuhamishwa kwa sababu alikuwa dini fulani. Henoko hakuchukuliwa na Mungu akahamishwa kwa sababu alikuwa dhehebu fulani, lakini kwa imani aliishi maisha ya kumwamini Mungu, na kwa imani alimpendeza Mungu. Haleluya. Haleluya. Mahali pale uliposimama juu. Simama juu. Nguvu ya imani yako. Sikiliza. Mungu anataka kufanya kitu leo katika maisha yako. Umefika hapa, hiyo ilikuwa ni imani. Kilichokuleta hapa ni imani. Baada ya neno hili, hata kama imani yako ilikuwa ni haba, hata kama betri ilikuwa ni low, hili neno ambalo umelisikia limecharge imani yako. Imani yako iko juu. Imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Kinachohitajika sasa hivi ni kuchukua hatua. Maana imani lazima iambatane na matendo. Pasipo matendo, imani hiyo imekufa. Imekufa nafsini mwake. Imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo ikiwa unayo imani iliyo kubwa, matendo yako yatadhihirisha. Yatadhihirisha. Wewe ambayo unayo imani iliyo kubwa, ninaamini unayo imani iliyo kubwa. Baada ya kuketi hapa masaa yote na kulisikia hili neno, unayo imani iliyo kubwa sasa. Unayo imani iliyo kubwa sasa. Neno hili limeinua imani yako. Kilichobakia sasa hivi ni kuiweka imani hiyo katika matendo. Kuiona imani hiyo ikiwa katika matendo. Wewe ambaye bado ulikuwa hujampa Yesu maisha yako, sizungumzi habari za dini, sizungumzi habari ya madhehebu, nazungumza habari ya uhusiano wako na Yesu. Uhusiano wako na Yesu. Mwanamke yule akajitambua, mimi ni mwenye dhambi, akaenda kwa Yesu, Kaanza kulia, kaanza kumdondoshia machozi Yesu katika miguu yake, kaanza kumpaka Yesu marahamu kichwani mwake. Watu wakasema, kama mtu huyu angalikuwa nabii, angalijua huyo mtu ni mtu wa namna gani. Yesu alijua. Kama mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ni rahisi sana kusamehewa dhambi zetu tunapomjia Yesu. Yeye anaangalia imani tuliyo nayo ndani ya mioyo yetu. Tumekuwa ni watu wa kweli, tumeimimina mioyo yake mbele zake kwa toba, tunahuzunika kwa ajili ya maovu hayo. Yesu anatusamehe bure kabisa, bure. Ukiisha kusamehewa, sasa unayo nafasi ya kuona imani inayoishi. Unayo nafasi ya kuona imani inayoishi mbele za Mungu. Umekwisha kusamehewa dhambi, wala haikumbukwi hata mojawapo katika mambo maovu uliyoyatenda. Mungu anasamehe yote. Hili ni la kwanza. Mtu mwenye imani kubwa mbele za Mungu, jambo la kwanza atakalolishughulikia ni kuhakikisha kwamba anaenenda mbele za Bwana bila uovu wowote, bila unafiki, bila unafiki. Tabia Mungu, nisamehe, mimi ni mwenye dhambi na siwezi kusema nina imani kubwa wakati nimekutenda uovu, nimekutenda dhambi. La hasha, nisamehe kwanza dhambi zangu zote. Ndio maana mwanamke yule hakuja na hoja nyingine kwa Yesu, ilikuwa ni kilio, maana alikuwa anajua amemhuzunisha Mungu, dhambi zake na matendo yake. Bwana nisamehe. Alisamehewa. Mchana wa leo, kabla hatujaenda kwenye maombi, hali tukiwa na imani kubwa. Imani kubwa kwanza inautenga uovu mbali na maisha yetu. Mchana huu, wewe ambaye una imani kubwa kwa Kristo, na Kristo ni yeye aliyekuja ili tusamehewe dhambi zetu, utachukua hatua ya kwanza kumjia Yesu asamehe uovu. Na ambaye hujaokoka, itakuwa nafasi yako. Imani yako itakuokoa. Jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima juu mbinguni. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Wewe ambaye unataka mchana huu kuokoka, jina lako liandikwa katika kitabu cha uzima kule juu mbinguni, nyosha mkono wako, nataka kuomba na wewe. Nataka nikuombee mchana wa leo. Bwana aione imani yako kuwa ni kubwa mbele za macho yake, na utasamehewa dhambi zako mchana wa leo. Nyosha mkono wako wewe ambaye unataka kusamehewa dhambi zako mchana wa leo. Nyosha mkono wako niombe. Mungu akubariki wewe ambaye uko tayari kufanya hivyo mchana huu. Imani yako ni kubwa mwanamke. Mtu mwenye imani haangalii kushoto yuko nani, kulia yuko nani. Imani ni wewe na Mungu. Full stop. Mwache huyu mwingine ambaye anaangalia watu. Mwache huyu mwingine atabaki hapo hapo wakati wengine wanachukua miujiza yao, yeye ataendelea kuangalia wengine. Wewe mwangalie Mungu ambaye amenena nawe siku ya leo neno hili. Mwangalie yeye peke yake. Usimwangalie aliye mbele yako, usimwangalie aliye nyuma yako. Hapa ni mahali ambapo imani yako aidha itakuokoa au imani yako binafsi itakuponya. Usiangalie watu. Usiangalie watu. Chukua hatua. Wewe ambaye unataka imani yako ikuokoe, chukua hatua. Njoo hapa, nikaribie hapa nilipo chini hapa, nataka nikuombee. Sogea hapa mbele, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele tu. Ni wakati mzuri wa Yesu kutusamehe dhambi zetu. Sogea mbele.
Mungu akubariki. Mungu awabariki sana sana. Imani ya kila mmoja itamwokoa yeye mwenyewe. Kila mmoja ataokoka kwa imani yake mwenyewe. Wewe ambaye umekuja hapa mbele, fuatisha maneno haya pamoja nami, tuombe pamoja. Tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini neno lako. Imani yangu, imani yangu ndiyo itaniokoa, ndiyo itakayoniokoa. Imani yangu, kwa imani yangu nitasamehewa dhambi zangu. Kwa imani yangu nitahesabiwa haki. Kwa imani yangu ninaponywa. Kwa imani yangu ninasamehewa. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Damu yako Yesu inioshe na kunitakasa. Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nami ninaamini imani yangu mbele Yesu, nimesamehewa dhambi katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya watu hawa. Yesu, ukamwambia mwanamke yule, imani yako imekuokoa. Kwa sababu alikuja mbele zako akiwa amehuzunika, akijitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Bwana wangu na Mungu wangu, imani ya watu hawa mbele hapa iwaokoe na kuwatoa katika hukumu ya aina zote na kila uovu ambao ulikusudiwa juu yao. Mungu wangu, kwa damu yako Yesu Kristo msalabani ikafutiliwa mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ikawa hivyo katika maisha yao katika jina la Yesu. Amen. Hatua ya pili sasa, imani yako inakuponya. Imani yako itakufungua. Imani yako itafanya kila kitu kama tumejifunza. Njoo mbele za Bwana kwa muda mfupi sana, wala sio kuomba maombi marefu ndio imani. Acha. Mwanamke yule akasema nikiligusa tu vazi, hakusema nikilishika au nikiling'ang'ania au nikiondoka nalo. Alisema nikiligusa, nikiligusa. Kugusa upindo wa vazi lake Yesu ni jambo linalochukua muda mfupi sana. Na mimi nataka uonyeshe imani yako kwa Yesu hapa kwa maombi ya muda mfupi, kwamba Bwana, oh, nimelisikia neno lako nami ninaamini. Kama Bartimayo mwana wa Timayo aliyekuwa kipofu, ambaye alisikia kuwa Bwana unapita, akapaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, unirehemu. Akapaza sauti yake akaomba, na Bwana wewe ukasimama ukasema mwiteni. Akaitwa Bartimayo. Alipoulizwa unataka nikufanyie nini, akasema nataka kupata kuona. Oh, akasema uone kama ulivyohitaji. Ikawa hivyo. Yalikuwa ni maombi muda mfupi. Na wewe njoo mbele za Bwana, paza sauti yako kwa imani, mweleze kile ambacho Bwana unataka akutendee. Akutendee nini mchana wa leo? Yesu akutendee nini? Paza sauti yako, omba, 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 paza sauti yako kama Bartimayo, paza sauti yako kama mwanamke yule Mkananayo akasema, Bwana, Bwana, mwana wa Daudi, umrehemu mwanangu, anapagawa na pepo, anapagawa na pepo, mrehemu mwana wangu, mrehemu binti yangu, mrehemu binti yangu. Omba, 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 mwambie Bwana, sikuachi leo usiponibariki, sikuachi leo usiponibariki. Yakobo kwa imani yake akamng'ang'ania Bwana, akamng'ang'ania Bwana, akamlingana Bwana, akamwambia sikuachi, sikuachi usiponibariki, usiponibariki Bwana, sikuachi. Usimwache Bwana leo, usimwache Bwana leo mpaka akubariki. Imani yako ni kubwa, imani yako ni kubwa mwanamke.
Imani yako ni kubwa mwanamume. Imani yako ni kubwa, imani yako ni kubwa. Pokea kwa Bwana leo, pokea kwa Bwana leo. Imani yako ni kubwa, imani yako ni kubwa, imani yako ni kubwa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mtu yeyote mwenye shida yoyote njoo hapa mbele. Baba, asante kwa ajili ya watu wa Mungu rehema ambao umewasikizisha neno hili kwamba imani yake inamwokoa, imani yake inamponya, imani yake anafunguliwa kwa Kristo. Ninakusihi sasa, sawa sawa na imani walizo nazo watu wa Mungu rehema, iwe ni wakati wao wa kufunguliwa, iwe ni wakati wao wa kuponywa, iwe ni wakati wao kuwekwa huru, iwe ni wakati wao Bwana wa kupokea. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka niliyonayo, ninaamuru kila nguvu za giza, kila kuonewa, kila kutumikishwa, kila pando ambalo alikutokana na Baba ndani ya maisha ya watu hawa ambao wamekwisha kumwamini Kristo na imani zao ziko juu, imani zao ni kubwa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka niliyo nayo, ninaamuru kila pando lililomo ndani ya watu hawa sasa liweze kung'oka, liweze kung'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa mapando ya magonjwa, ninang'oa mapando ya magonjwa ya kila namna, kila pando la kuzimu, kila mapando ya nguvu za giza kwenye vichwa vyao, kwenye matumbo yao, kwenye vifua vyao, kila mapando kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapando hayo hayawezi kukaa, hayawezi kukaa, hayawezi kukaa, hayawezi kukaa, maana imani yao ni kubwa, na Bwana yuko hapa sasa kutenda, Bwana yuko hapa sasa kuponya. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka niliyo nayo, ninaamuru ondokeni haraka, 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 hama, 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 achia haraka pepo, moto. Unasubiri nini? Unasubiri nini? Mwachie dada haraka, haraka, achia, achia haraka, achia haraka. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imani zao ni kubwa, imani zao ni kubwa. Achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu na kwa mamlaka Roho Mtakatifu. Moto mara saba. Tunaharibu kila kazi ya ibilisi, mipango yao, mapando yao, mapando yao, mapando yao. Imani zao ni kubwa, imani zao ni kubwa. Kwa jina la Yesu, achia, achia haraka, haraka, haraka. Vifungo vya kila namna, moto, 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 uteketeze nira, nira tunazika kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu ngome zenu, ninaharibu uchawi, ninaharibu mizimu, ninaharibu mila na desturi, ninaharibu maagano mbalimbali ya mila kwa jina la Yesu. Ninateketeza kazi hizo zote, haziwezi kukaa hapa. Moto, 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 moto. Imani kubwa, imani kubwa. Watu wana imani kubwa, watu wana imani kubwa, hawezi kukaa kwa jina la Yesu Kristo. Imani yao, imani ya juu moja moja, imani iliyo juu moja moja, kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka. Moto, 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 tunateketeza kwa moto, tunaharibu kwa moto, kwa mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia haraka. Mwacheni huyo, mwacheni haraka kwa jina la Yesu. Nateketeza kazi zenu, nabomoa ngome zenu kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje haraka, nje. Moto mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu. Imani kubwa, imani kubwa. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Moto, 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 moto. Haraka, haraka, achia, achia haraka. Kwa jina la Yesu Kristo tunateketeza kila pando na kila kilichoinuka juu ya maisha yetu, nikiharibu kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Kila pando lililoko mahali hapa, imani kubwa inateketeza kila kilichomo, kila vita, kila pando kwa jina la Yesu. Chia katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu. Makofi zaidi kwa Yesu. Mpe mkono jirani yako, mwambie imani yako ni kubwa. Mgeukie mwingine, mwambie imani yako ni kubwa. Mwambie imani yako imekuokoa. Mwambie kwa imani yako umepokea.
Mwambie imani yako imekuponya katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.